Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kukuletea update kuhusiana na message chattings ambazo zimevuja huko mtandaoni, ambapo zinamuonyesha huyu bidada, kumbe inasemekana alikuwa ni mjamzito, yani ana ujauzito wa Diamond Platnumz, na kikubwa zaidi ni kwamba inasemekana kumbe alikuwa na ujauzito wa mapacha, sio kwamba labda alikuwa na mtoto mmoja, hapana. Huyu bidada bwana alikuwa na mimba ya Diamond na mimba hiyo ilikuwa ni mapacha, na mpaka sasa hivi hapa vitu ambavyo vinaendelea huko mtandaoni bwana ni kwamba tunamwona huyu binti inasemekana kwamba ujauzito huo hana, na kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata za ndani kabisa inasemekana kwamba ujauzito huo bwana uliharibika. Umeona? Kwa hiyo mimba hiyo ya mapacha iliharibika, jambo ambalo of course itakuwa ni very devastated kwa huyu binti, lakini at the same time huenda inasemekana kwa habari ambazo tumezipata za ndani kabisa ni kwamba kuharibika kwa mimba hiyo ndio imepelekea Diamond kuto kuendelea kumpakea huyu binti, hata kuto kumlipia kodi na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo limekuja likamkera huyu dada na ndio maana akaamua kuvunja mahusiano yake yeye na Diamond. Na hapa kuna conversations ambazo zimesambaa ambapo Mange amezivujisha na huko mtandaoni sasa hivi watu wamegonga screenshot huko ameposti, hata Kari pia ameposti. Sasa Kari ameposti hiyo situation ya conversation yao kuhusiana ambazo hizi conversation au hizi chat hapa za WhatsApp zinaonyesha kwamba hawa wawili bwana walikuwa wanazungumzia suala la hiyo mimba kipindi bado mapenzi yamenoga, kipindi bado mapenzi yako on fire. Wazungu wanasema hivyo kwamba walikuwa na mahusiano mazuri kabisa, mambo shatashata, mambo moto bado, kipindi bado huyu binti yuko na huo ujauzito wa Diamond. Na hii inaonyesha kwamba binti alikuwa kweli ana muda mrefu kidogo katika mahusiano na Diamond, kama the way ambavyo yeye mwenyewe huyu binti alivyokuja kuposti ule waraka katika Insta story yake, ni kwamba inaonyesha kwamba walikuwa wanafahamiana tokea zaidi ya mwaka ule 2023 ambao Diamond alikuwa anasema. Umeona bwana? Na Zuchu of course alikuwa anafahamu kuhusiana na hii situation kwamba huyu Diamond alikuwa katika mahusiano na huyu dada, maana huyu dada naye pia amekuja kuzungumzia swala hilo kwamba mnamo mwaka huu 2023 ndipo ambapo Diamond ikabidi abadilishe, amwambie huyu dada kwamba wachati kupitia namba yake nyingine na sio ile ambayo anaitumia. Kwa hiyo Diamond anachatigi na huyu dada kupitia namba nyingine ambayo ndo hii message zake pia zimekuja kuvuja huku mtandaoni. Au vipi bwana? So kwa mujibu wa message hapa ambazo zinaonekana, Diamond aliandika, huyu binti alimtumia message Diamond akaandika kwamba baby, nakukumbusha ela tulipie hapa. Umeona bwana? Baby, nakukumbusha hela tulipie hapa. Umeona bwana, hii nadhani utakuwa unafahamu mpaka sasa hivi, kama umetufuatilia kwa karibu utakuwa unaelewa kabisa kwamba sababu ya Diamond na huyu binti kuachana ni kwamba Diamond alikuwa anakwepa kulipa kodi, na hii ni message mojawapo ambayo inaonyesha swala la huyu binti alikuwa anamgusia Diamond kwamba anamkumbusha swala la kulipia kodi pale wanapoishi, ambapo huyu binti anaishi, ambapo kwa mujibu wa huyu binti alisema kwamba pale wanapoishi ni sehemu ambayo Diamond ndiye aliyempangishia. Umeona bwana, yani pale wanapoishi ni sehemu ambayo Diamond alikuwa amempangishia huyu dada. Sasa kodi ndo huyu binti alikuwa anamkumbushia bwana, kumbuka kulipa hela hapa ya kodi. Haya, then baada ya kutuma hiyo message akatuma video ikiwa inamuonyesha yeye akiwa amekaa kitandani na tumbo ameliweka nje. Umeona bwana, yani anaonyesha tumbo kwamba ni mjamzito, tumbo kubwa tu, inaweza ikawa mimba hata miezi 3 na kuendelea. Alafu baada ya kutuma hiyo video akaandika kwamba baby, huyu binti ameandika tena sasa, baby, mapacha wetu wanazidi kukua, wanataka maembe sasa hivi. Umeona bwana, yani kwamba Diamond message ya kodi haijajibiwa, lakini Mnyamwezi kweli alikuwa na escape hii issue. Haya, message ya kodi Diamond hakujibu, ameblue tick. Then message hii ya hii video ya huyu binti akiwa kitandani na tumbo, anamwambia kwamba mapacha wanataka maembe sasa hivi. Then ndio Diamond akajibu akasema kwamba namletea soon, yani kwamba anamletea maembe. Kwa hiyo huyu binti ana ujauzito. Message ya kodi kule kumkumbusha Diamond hajajibu, lakini hii ya kusema kwamba maembe mapacha wanataka maembe ni kwamba Diamond yeye ndo akaja akajibu kwamba namletea soon, yani kwamba analeta hayo maembe. Kwa hiyo maembe analeta, kodi nope, hajajibu. Then binti akajibu haya. Then Diamond akaja akajibu hii ilikuwa ni Mei mwaka 2024 actually. Umeona? Kwa hiyo hapa ina maana kwamba Diamond mwenyewe alivyo claim kwamba mahusiano yao yaliisha tokea 2023, maana hapa sio kweli. Hii ni mwaka 2024 Mei, Majira ya saa 5 na dakika 3 usiku Diamond alimtumia meseji huyu dada akamwandikia, "Baby, uko wapi kwani?" Umeona? Kwa hiyo ile alichokizungumza Diamond hapa bwana kimeshaleta contradiction kwamba si sahihi kitu ambacho amekizungumza huyu Diamond bwana sio sahihi, kwamba eti yeye waliachana tokea 2023, wakati hapa 2024 mwezi Mei, mwezi wa tano, walikuwa bado wako katika mahusiano mazuri tu, wanaitana baby kama kawaida, na binti alikuwa mjamzito by the time. Umeona bwana? So mpaka hapo utakuwa unaelewa nini kime happen, lakini hii ndio ushahidi ambao umekuja kuvuja kwamba kumbe binti alikuwa ana mimba ya Diamond. Mange akaposti hiyo alafu akauliza kwamba jamani, nilitoka kidogo nimerudi, hebu niambieni, ni video za 2023, na anasema kwamba video ni za 2023. Je, hiyo ni 2023? Na hapo inaonekana kabisa kwamba ni Mei 2024, yani mwezi wa tano mwaka jana. Kwa hiyo mahusiano yao hayakuvunjika 2023 kama the way ambavyo Chibu alivyosema. Na hii actually hii posti Mange bwana hajaiposti labda kwenye subscription wala nini, hii bwana ameiposti wazi tu hapa. Naona wakina Kalima Story wamekuja wameipiga screenshot na kuiposti pia kwao. Sasa comment ambazo zimejitokeza, Zoo Outfit anasema kwamba bwana kukosa tu jana Insta, mambo ni mengi kweli amenipita. Kwa sababu bwana, kwa hiyo hadi sasa hivi hao mapacha hawajazaliwa, hizi ni kiki nyingine tu za kijinga. Kwa sababu lakini huyu demu ni mzuri sana. Sema sasa hapo kwenye kuzaa na Mondi, sijui kama Mondi atakubali kwa kweli. Ehe, ngoja mnielezee kidogo. Kwa hiyo mtoto yupo au watoto wapo au la? Kuna mtu ameuliza. Kwa hiyo watu wengi sana wanataka kufahamu kwamba binti kama alikuwa mjamzito na binti ameclaim kwamba alikuwa na ujauzito wa watoto mapacha, je, huo ujauzito upo au la? Haya, kuna mtu anasema kwamba bwana demu ni mbongo, kumbe nilijuaga ni msauzi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu anasema dai bwana, hii inatokea mwezi Mei. Mtoto hajazaliwa kweli mpaka leo. Umeona bwana. Kuna mtu anasema bwana dai bwana mchawi bando, mambo ni mengi. So kwa kifupi ni kwamba kama huu ujauzito ulikuwa mkubwa hivi mwezi Mei, mwezi wa tano mwaka jana. Wakipiga mahesabu chapchapu au vipi bwana? Mwezi wa tano manake hii mimba mpaka inaonekana ni ina miezi almost mitatu, yani lazima itakuwa ni zaidi ya mitatu kwa sababu mwezi mmoja hauwezi ukaiona, haiwezi kuvimba hivi. Kwa hiyo ukipiga mahesabu kuanzia mwezi wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa kumi, wa 11, 12, wa kwanza, wa pili, miezi 9 tayari. Na tumbo hili lilishakuwa kubwa, it means kwamba sasa hivi alitakiwa awe ameshajifungua, si ndio? Sasa hatujajua kama amejifungua, lakini kwa habari ambazo tumezipata za ndani kabisa kama nilivyosema hapo awali ni kwamba mimba iliharibika na Diamond akasitisha misaada na mwisho wa siku akaamua kuachana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Hivyo ndivyo mambo yanavyosemekana. So tukutane katika video inayofuata.